Mbovu, ni mbovu, ni mbovu.
Unaposema ubovu unamaanisha
Simba hilo.
Tunamaanisha sisi saini zetu fini ni mbovu. Sisi hatujasajili. Sisi hatujasajili, ndio maana tunahukumiwa. Nataka nikwambia ni kitu kimoja. Ligi tofauti na michuano ya klabu bingwa.
Wewe unahisi wapi Simba imekosea?
Simba imekosa sehemu nyingi tu. Sehemu nyingi saini, hatuna wachezaji wa kushindana na wenzetu.
Kama wapi?
Wenzetu wana timu, ndio maana wametuadhibu. Sisi hata tungeja umwe 10,000 hatutoboi. Hatutoboi. Sisi mechi zetu mbovu, viongozi wetu hatuna viongozi. Jezi wamechelewesha. Sisi kila kitu kyote cha mwisho cha mwisho cha mwisho hadi matokeo yetu sisi ya mwisho. Bypass mwenzetu kapata sare. Sisi tumefungwa. Tunategemea nini? Tunategemea nini? Wewe niambie tu ndugu yangu, unategemea nini?
Ile penati walio ni babu.
Sisi kila kitu ni sawa. Kitu gani tulichokifanya sio sawa? Kila kitu sawa. Sisi tumeadhibiwa kama inavyotakiwa. Hakuna kosa tulofanya. Sisi mashabiki wa Simba tunakuja uwanjani, tunalipia jezi, tunanunua jezi, tunalipia tiketi. Sisi tunakuja hapa tunalipia usafiri, lakini sisi hapa saini zetu fee ni mbovu. Angalia mashabiki walijaa, tumejitokeza wengi. Wangea tiketi 5,000, 3,000 hata 10,000. Sisi tungejaza uwanja. Miaka yote tunaamini, lakini sisi timu hatuna. Nataka nikwambie kitu. Sisi striker wetu wa kuaminiwa ni John Bocco. Mechi iliyoisha kosa nafasi hizi tatu. Leo tena tunamwanzisha John Bocco. Unataka kupata matokeo? Watu waliokaa vizuri hatuwezi kupata matokeo ndugu yangu. Iwe leo, kesho na kesho kutwa. Sisi tukiwafunga unaona tumemfunga kwenye kundili, ni kibonde mwenzetu. Lakini mtu aliyokamilika hatuwezi kumfunga.
Unaiona Simba kusonga mbele?
Ah, mjomba wangu wewe. Bwana unaniuliza swali ambalo nataka nikwambie kitu. Babako mzazi akipigana na mtu yoyote, baba mzazi anashinda. Lakini sisi tumepoteza kwa ndizi 6. Hatuwezi kutoboa.
Hamwezi kutoboa
kabisa. Kwa maana sisi hatuwezi kutoboa, hatuna striker.
Wanasema kwamba mashabiki wengi wa Simba wanalaumu lawama kubwa kwa Bocco.
Uongozi sio Bocco. Uongozi au sajili.
Lakini uongozi umesajili.
Bocco Nataka kule nikwambie kitu. Bocco sio kama sio mchezaji. Bocco kacheza, lakini umri wake sasa hivi sio kwa yeye aanze kwenye Simba. Sasa mimi nataka nikwambie sisi tunajaza uwanja. Sisi tunakataa tiketi. Sisi tunalipia kadi za wanachama. Kwa ajili gani tukose matokeo? Tatizo nini?
Nini ushauri wako kwa uongozi?
Wasajili.
Tafakari tu,
tusajili.
Sehemu gani ya kuongeza usajili?
Sehemu zote.
Kama ipi?
Kwanza fuadi hatuna. Timu inacheza lakini hatuwezi kufunga, hatuwezi kuscore. Hebu mwache na mwenzangu.
Kwenye timu ambao unajua kabisa unaenda kuvunja mkataba, uvunje mkataba, ufanye vizuri. Sasa kama wachezaji unaenda kuwachukua wachezaji walioachwa, wachezaji hawakusaidii chochote. Angalia ndoto zetu ndio basi tena zimefikia mwisho.
Bwana, nyie mlisema ligi bwana sisi hatutaki, tunataka kimataifa. Haya mmepewa.
Tumepambana sana, tumesema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini kwa kweli kilichotokea kwa leo sisi wenyewe mashabiki tunalia kwa sababu tumekuja kwa furaha, tumekuja kwa wingi, tumejitokeza kadri walivyosema viongozi wetu wa Simba kwamba tujitokeza kwa wingi, tumejitokeza kwa wingi, tumeacha kazi zetu, tunakuja huku uwanjani, matokeo yake tunakuja kupata dhahama kama hii. Ni dhahama tuliyopata leo, haijawahi kutokea dhahama haya.
Hamuoni kwamba pengine mpira huwa unadunda?
Sawa, mpira unadunda, lakini kwa Mkapa sisi haijawahi kutokea mambo kama haya, akadunda mpira, haijawahi kutokea hata siku moja.
Kuja kuvunja mwiko.
Yani mtangazaji wewe, mwandishi, na hapo niache kwa sababu
Unahisi Simba imekosea wapi labda?
Simba amekosea, yani timu nzima, yani hawana unyumbulifu kama wenzetu. Hao ni wazuri, lazima ucheze kwa kujilinda. Wamecheza, wamejiachia, matokeo yake tunakuja kufunga goli 3 hapa nyumbani. Kweli kufunga goli 3 Simba kufunga goli 3 hapa nyumbani.
Si kwamba ni level kwamba pengine ni klabu kubwa Raja Casablanca kulinganisha wachezaji gharama wanaposajiliwa kwa ule.
Sawa, hata kama ni level kubwa, lakini Al Ahly amekuja hapa tumemfunga, ni timu kubwa sana Al Ahly kuliko hawa. Kwa nini tuwafunge Al Ahly hawa tuwashindwe? Tumewashindwa wapi? Viongozi watuangalie na sisi jamani, tunapoingia huku tunahitaji mbona hata tungefungwa hata goli moja tungelizika kwamba tumepambana. Unakuja kufunga goli 3 nyumbani. Nyumbani unakuja kufunga goli 3 kweli? Eh? Na ugenini tukienda huko kwasi, hebu angalia kama hapa tu nyumbani wametufunga goli 3, huko kwao je? Si tunaenda kufungwa zaidi ya goli 7 sisi tunafungwa wiki.
Lawama nyingi zinaenda kwa Bocco. Bocco unaona amekosea wapi labda?
Uzembe.
Wa Bocco bwana, kila mtu anaujua, kila shabiki wa Simba anaujua, ila shinikizo la viongozi wetu kumshinikiza kocha apange kikosi, ampange John Bocco, ndio tatizo hili ambalo limetutokea leo.
Kwa nini unasema kocha ameshinikizwa?
Hakuna kocha lazima angesema kwamba asingemwanzisha John Bocco. Umeona? Asingemwanzisha, ila shinikizo la kusema kwamba kwa sababu ni mtoto wa nyumbani wamwanzishe, hili ndio alichokifanya mpaka tumeharibu mechi.
Wewe unadhani nani angeanza?
Angeanza yule aliyoingia sabu badala yake, angeanza yeye mwenyewe.
Mambo vipi?
Sawa vipi?
Mchezo umeutazama vipi?
Kikao kimefanyika cha matawi. Mchezo tumeuangalia, tumecheza, lakini tumejitahidi kipindi cha pili kucheza, kipindi cha pili tumecheza yani tumecheza kama vile sio timu yani.
Nyinyi kwa sababu muumii, nyinyi mnakula zenu hamuumii.
Yaani mimi nakwambia kitu kimoja. Sisi hapa kama sisi hatuna kikosi, yani sisi tuna kikosi, yani tuna kikosi A, kikosi B hatuna.
Yote haya mnasema baada ya Simba hii leo kupoteza?
Ni kweli. Ni kweli. Yaani kwamba sisi kama sisi tumecheza, lakini kwa uwezo wetu ndio tuliocheza nayo. Ndipo tuliocheza nayo na sisi imetuzidi, na bado sisi kama sisi hatujashikana.
Unaiona Simba imekosea wapi labda?
Sehemu ya katikati. Yaani Kanuti na Mzamiru hana mbadala wake. Akitoka Mzamiru na Kanuti timu hamna kiungo katikati. Kidogo bora Mkude, lakini wasa wadogo. Mtu amezidiwa timu katikati imekufa, mtu anachukua mpira anapoza kweli. Lazima vitu vingine tuangalie ukweli. Yaani tusimlaumu wachezaji, tusiwalaumu wachezaji wala tusiwalaumu nani makocha. Wanaotuletea nani wachezaji ni viongozi. Kama wenzetu, mimi nakwambia kitu kimoja. Wale Vipers japokuwa wanafungwa, lakini Vipers wasajili wachezaji ambao wamekamilika.
Jezi ya TP Englebert Mazembe.
Ya ni baada ya Mazembe kunionyesha kwamba na wenyewe ni Simba.
Ah, Mazembe nao ni Simba. Kwa hiyo
Simba, Mazembe na Simba ni kitu kimoja. Kwa hiyo baada ya matokeo haya ni kwamba naelekea kuishangilia kesho Mazembe kuweza kuisapoti.
sasa mbona ulivua nao?
Baada ya kwangu kuwa ni nzito
Kuwa nzito.
na matokeo wenzangu, kwa hiyo naangalia vilabu ambavyo vi bora zaidi. Kwa hiyo nimeelekea katika vilabu ambavyo na chenyewe nikiangalie kwamba kina uwezo gani. Mazembe ni timu ambayo ina kiwango kikubwa na mtaji mtani wangu Yanga naye aweze kujiangalia kwamba kesho naye anaweza kujipima na watu wale, kwa sababu sasa hivi tunajipima na vilabu ambavyo ni vikubwa. Siwezi kuvichukulia chini vile vilabu vile, kwa sababu Mazembe na wenyewe ina uwezo wake na Yanga nao wana uwezo wao. Kwa hiyo tuangalie kiwango cha kwetu tulichocheza Simba na Raja, na tuangalie na kesho Mazembe naye anavyocheza na Yanga. Tunawaombea wenzetu kuvaa hivi sio kana kwamba ndio moja kwa moja kwamba niweze kwa watani wangu kwamba kuwatoa katika njia ambayo sio. Nawaombea mema ili tuweze kulifanya taifa letu la Tanzania kuweza kuwa katika kiwango kizuri.
Unadhani labda Simba wapi mlifeli leo?
Kwa kufeli kama feli, kiukweli wenzetu hatuwawezi Karaja. Moroko kama Moroko ana kiwango kikubwa, hatuwezi kujifananisha. Usajili wetu bado hatujafikia katika kiwango ambacho walichonacho Raja. Tumefundishwa mpira na Raja Casablanca. Kwa